Vipi, naomba ni waambie kitu ambacho kimetaka kutokea ndani ya masaa 2 yaliyopita, na hichi naomba ni wahalati ndugu zangu diaspora, wale wanaharakati, okay? Jana nilianza safari hapa nilipo napoongea na wewe, nitaongea nawe kwa haraka haraka, nitakwambia hichi kisa kwa haraka haraka. Hapa napoongea polisi wameniacha hapa nilipo, wako chini hapo, wanataka kuhakikisha napanda treni ndo naondoka, alafu wataongea na nani na dereva ambao nitapanda hii treni. So hapa nilipo napoongea na wewe nimecancel train ambayo nilikata tiketi mapema. Nimeamua kuchukua nyingine kwa sababu hii hapa. Jana wakati naanza safari kwenda mji fulani ambao mji ambao nipo sasa hivi, niligundua kwamba nilipanda na watu wa Afrika kama wanne. Siku hizi nikipanda usafiri waga naangalia ni watu wangapi, ni design ya watu ambao nimepanda nao usafiri, sijui unanielewa. Niligundua kuna watu wanne ambao ni wa Afrika, ni wanaume, okay? Lakini baadaye wakati mahali ambapo nimekaa, sababu wenyewe walikuwa mbali, wakawa wanasogea sasa, unanielewa eh? Mimi waga nikisafiri waga nasikiliza muziki, sikujali, nasikilizaga muziki, naweka muziki mkubwa tu ili niweze nisisikie chochote. Wale ndugu wakasogea karibu na mimi, sio karibu sana, lakini kama kuacha siti kama tano sita, unanielewa eh? Siti kama tano sita, baadaye ili kukaa karibu na mimi. Kwa hiyo hata kitu ambacho kwa naongea kwa sisikii, nikaachana nao. Okay? Sasa kitu ambacho kimetokea sasa hivi ninachokwambia masaa 2 yaliyopita ni kwamba au ndugu, wakati naondoka naenda kupanda treni, wakati niko mahali fulani nikasikia sauti ya watu wananiita. Sio kwa jina, lakini wananiita kwa sauti ya Kijerumani, wananiita wananiambia Bruder, Bruder, Bruder. Mwingine anasema Kollege, Kollege kwa Kijerumani, Kollege. Nikageuka nikamwambia mimi ama yeye, wakasogea karibu yangu. Wawili wako nyuma, wako wanne, nikwambia wako wanne, wawili wako nyuma, afu wengine wanasogea. Lakini wale ndugu wakati wanasogea nikagundua kwamba hata Kijerumani wenyewe hakijui vizuri. Sio, unanisikia eh? Hawakielewi vizuri. Nikamuuliza mmoja, nikamuuliza yule ambaye yuko mbele. Nikamuuliza sprichst du Deutsch? Kwa Kijerumani, nikamwambia unaongea Kijerumani? Sprichst du Deutsch oder English? Akaniambia Deutsch nicht gut. Deutsch nicht gut. Yaani maana yake Deutsch sio vizuri, yani haiko vizuri sana. Akaniambia English no. English no, lakini accent anayotumia ni kama accent fulani ambazo sikuelewa. Ila aliniambia Kijerumani. Okay. Nikamwambia okay, shida yenu ni nini kwa Kijerumani? Sababu Kijerumani alikuwa anakinaniki vizuri. Shida yenu ni nini? Akaambia, akawa ananionyesha sign kwamba twende huku, twende huku, tuna kitu tunataka tukuonyeshe. Twende huku, twende huku. Nikamwambia no, mimi si mimi nakaribia kuchukua treni sasa hivi. Akawa anasisitiza sana, ananiambia bitte bitte. Akawa ananiambia bitte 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 bitte. Bitte maana yake please please please. Sasa wakawa wananivuta wananiambia twende huku, twende, yani kama vile kuna kitu wanataka kunionyesha. Nikamwambia no, siwezi, siwezi. Baadaye sasa nikaona sasa wanaanza kuwa aggressive zaidi. Wanakuwa aggressive, wananiambia please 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 please. Please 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 please. Nikaona sasa hii inaenda sasa kuwa nani mbaya. Wale wengine sasa wakaanza sasa kusogea sasa karibu sasa. Wengine nikaona sasa wale wawili ambao walikuwa nyuma wakasogea sasa karibu yangu, wakasogea sasa. Sasa baadaye baada ya kugundua kwamba nimeanza kuwa mkali, ndo akaanza sasa kama kutumia polite fulani hivi. Nimesema nikamwambia nyinyi hamjui Kijerumani, hatuwezi kuelewana. Kijerumani chenu akieleweki, mimi siwaelewi, mnataka nini? Na mimi siwezi kuja, siwezi kwenda huko. Sio, unanielewa? Nikamwambia nilipokuja kushtuka zaidi, nikamwambia basi ngoja nimuite, maana mji ambao nipo mapolisi wako wengi. Polisi wako wengi na mahali ambapo nilikuwa nikaribia na main train station. Nikamwambia au nimuite mtu? Nikamwambia nimuite mtu. Ah, nine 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 nine. Tu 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 tu. Nikasema huu ni mtego. Nikasema huu ni mtego. Baadaye sasa wakawa wanajitahidi wanataka wanivute wanishike mkono. Mwanangu niliovaa, wanajitahidi kunishika mkono. Nikakataa. Nikasema no, usinishike. Wakawa wananisogelea nataka usinishike. Usinishike. Lakini baadaye kuja kuangalia kwenye nani, kwenye mmoja wapo alivaa nguo ya mikono mirefu. Baadaye ile nguo ya mikono mirefu ikajivua. Nikaona amevaa ile culture ile.
Nikaona amevaa ile culture ina bendera ya Kenya. Sio, unanielewa? Ina bendera ya Kenya. Baada alivyogundua nimeona, akaficha haraka. Unajua nilichomwambia? Akamwambia, nyie hamwezi kunipata hivyo kirahisi. Hamwezi kunipata kirahisi. Sasa nisingeona ile nani? Kwa sababu muda wakati nasubiri treni, muda wa kusubiri treni nilikuwa ni kama nusu saa, nusu saa nzima. Kwa hiyo kitu ambacho kimenikuta ndio hicho. Kitu ambacho kimenikuta ndio hicho. Baada ya kugundua hicho kitu sasa nikawa naondoka na wenyewe sasa wakaanza wakaondoka haraka. Sio, unanisikia? Na wenyewe wakaondoka haraka. Wakaondoka haraka. Sijajua alikuwa anataka kunipeleka na huko mahali ambako ananiambia twende ni mahali ambapo hakuna watu. Sio, unanielewa? Hakuna watu. Ni sehemu kwenye kona hivi. Hakuna watu. Sasa sijajua alikuwa anataka kwenda kufanyaje kule. Kwa sababu niliwaambia niwaitie mtu akasema 999. Hawakutaka. Kilichonipa uoga zaidi ni ile culture aliyovaa mkononi yule jamaa afu akaificha. Culture ambayo ina bendera ya Kenya. Sijui unanielewa? So, ikabidi ni nani niombe polisi. Ikabidi niombe polisi ambao walikuwa hapo, nikamwambia jamani hivi na hivi na hivi na hivi. Kuna watu fulani wana nani na niko na ripoti ya polisi, nikaonyesha karatasi ambayo huwa natembea nayo, ripoti ya nani ya polisi. Karatasi ile ya kuripoti. Wakaniambia okay, basi tutakusindikiza nani ukapande treni. Ukapande treni. Kwa hiyo nika cancel ile treni ile ambayo nitaka kupanda, nikachukua nyingine. Kwa hiyo na hata direction ambayo nimeenda kupanda treni nyingine tena. Sio, unanisikia? Kwa hiyo kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba kwa wale watu wa diaspora hakuna barrier, hakuna umbali kwa wauaji. Ulaya ni kwa sababu hawawezi wakakuface straight, hawawezi wakakuattack straight, hawawezi. Lakini nataka nikwambie kwamba kama ni kwenye kona wakikukamata, wanaweza kufanya chochote. Kwa sababu hatujui kama wana sumu au vipi, kwa sababu siku hizi mtu anaweza akakushika tu na sumu ukanani. Kwa hiyo mimi hapa kitu ambacho namshukuru Mungu ambacho nilifanikiwa ni wale ndugu kuto kunishika mkono. Sababu alikuwa anapambana kunishika mkono, anafanya hivi vup ili twende. Nikakataa, nikamwambia hapo sasa, hapo ndo nilikuwa mkali sana. Kwa hiyo kisa ndio hicho mazee.